Wingi wa matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekutunza toka tulipoachana juma lililopita. Wakati mwingine tena kwa furaha namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia nafasi nyingine tena kujumuika nawe popote pale unapotazama. Ukimwinua mama umeinua jamii nzima, na hili hakika ni dhahiri, kwani mama huhakikisha kila mtoto ama kila mtu katika jamii yake anapata kipande cha keki, hata kama ile keki ni ndogo kiasi gani. Japo na hayo, mwanamke ameendelea kukandamizwa kwa njia mbalimbali, na wako akina mama ambao wananyamazia hili wakidhani kwamba dhuluma zile wanazopitia ni kawaida, ilhali sio kawaida. Hili ndilo tunaloangazia siku ya leo ndani ya kipindi Usasa na Dini. Karibu tuandamane pamoja.
Mama,
Mwanamke ni wa muhimu sana katika familia, jamii na taifa. Mwanamke anaweza kuwa ni mjamzito, lakini bado amebeba mwana mgongoni, kuni kichwani na jembe mkononi. Kama ilivyo katika maandiko matakatifu, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Ni wazi kwamba jukumu la kusimamisha familia bora yenye kumcha Mungu, maadili mema na inayotamanika ni jukumu la mwanamke kuhakikisha hilo linakuwa dhahiri. Lakini baadhi ya mambo yamekuwa kikwazo kwa wanawake kuafikia hili. Mfano, tamaduni potofu, ikiwemo dhulma zinazomkumba mwanamke. Jitihada mbalimbali zimefaulu kumtoa mwanamke kutoka katika minyororo hii, japo bado asilimia kubwa ya wanawake wanaendelea kuteseka katika gereza hili linalomdunisha mwanamke.
Mama ni nguzo ya jamii na taifa. Ukielimisha.
Na nilifaulu kuwa na mazungumzo na shirika moja lisilo la kiserikali la Young African Women Initiative ambalo limejitwika jukumu la kuhakikisha kwamba mwanamke anatoa sauti na kusikika.
Kwa majina mi naitwa Fidelis Wambui Karanja. Mi ni mkaaji wa Nakuru na mimi ni kiongozi wa Young African Women Initiative. Young African Women Initiative ni shirika ambalo lilianzishwa kuangalia masilahi ya wanawake, especially mambo na dhuluma za kijinsia, na kuweza wanawake wakaweza kuelewa haki zao, kwa maana saa zingine watu waelewi haki zao na wakati zinakeuka wanaona kama ni kawaida ama kama culture imekubali ama dini imekubali dhuluma, lakini si hivyo. Kwa hivyo ndivyo tulianza hili shirika, tukaweza kuhamasisha wamama na pia kulingana na sheria za watoto wakaweza kuzielewa, kwa sababu huwezi tenganisha mama na mtoto, lazima aweze kujua haki zake na kulinda watoto, kwa sababu tusipolinda jamii, tusipolinda watoto, jamii haitaimarika. Kwa hivyo pia huwa tuna empower wamama economically, tunawafundisha skills. Tumekutana na wanawake wengi ambao wameathirika kiafya, kiakili na pia kiuchumi, hawana mapato. Na kwa sababu ya kukosa mapato inafika mahali wanadhulumiwa. Na kwa hivyo wengi tumeweza kuwachukua na kuwafundisha maneno ya ushonaji, na pia kama tutaendelea tu pia ku other courses zenye ziko katika mipangilio yetu. Na siku ya leo tumewaita wanawake kwa sababu wamekuwa wakiumia manyumbani, wamekuwa wakiathirika kiakili, na tukaona ni vizuri tuwalete pamoja wachache wenye ambao tuliweza kuidentify na kuwafundisha maneno ya mental health. Tumejua hilo ni janga pia limekuja na corona, ama limekuwa on the rise kwa sababu ya hiyo stress ya kukaa nyumbani peke yako, hauna kazi, hauna namna. Kwa hivyo wengi wamekuwa wakiathirika, pia wamekuwa na watoto nyumbani, na watoto wamekuwa pia wakiwa Wacha nitumie jina kuwasumbua. Imekuwa ni ngumu kulinda watoto nyumbani kwa sababu wakiwa shule at least inakuwa a safe environment, lakini wakiwa nyumbani inakuwa mtoto labda anabaki nyumbani na anakuwa uncontrollable. Kwa hivyo tumekuja kuwawezesha how to protect, venye wanaweza jiangalia wao wenyewe, waangalie watoto wao kiafya, kiakili na pia hata spouses wao. Wengine walipoteza kazi na imekuwa ni kazi ngumu. Pia tumeweza kuwapatia chakula kidogo na vitu kama sanitary towels. Tunajua ni ngumu hata kama janga lipo, kuna mambo mengine ya mwanamke hawezi simama. Kwa hivyo tunaona sanitary towels ni jambo pia la muhimu na chakula anaweza patia watoto wao. Asante.
Kwa majina naitwa Esther na mimi ndio mwalimu wa hapa wa Yawi. Mimi ndio nafunza akina mama ambao wamepitia dhulma za kijinsia na dhulma aina nyingi. So wakati ambapo tulianza, tuliona ya kwamba kuna wamama wengi ambao wanasumbuka kwa njia moja au nyingine, ile waweze kusupport familia yao ikawa ni ngumu. Sasa ndio maana tukaanzisha mradi huu wa kuweza kufundisha wamama, kuwapatia skills ya kuweza kujifundisha kushona bags na aprons, laptops, na sasa wakati huu pia tumeanza diapers. Yeah.
Tukisema kwa mfano bag, unajua ni vizuri kuona hii bag ambayo mnaisema ni bag inakaa namna gani.
Okay, kama hii ni bagi ambayo tumeanza hivi karibuni. Hizi ni jeans ambazo tunanunua second hand jeans. Then tunachanganya na kama hii vile tumechanganya na African print. Alafu tunazishona, then tunaziuza. Yeah, wanakuja unawafunza, then wakishika wanaanza kuzishona, at the end of the day wanapata kitu kidogo.
Inachukua muda gani mama mpaka kuelewa kushona hii bag?
Okay, ina depend. Kuna mwingine unaona in 2 weeks time unaona ameanza kushikashika, but kuna mwingine anaweza chukua a whole month. So ina depend juu ninachukua wale ambao hata hawajui kukanyanga. So inalingana tu na mtu na kichwa chake.
Na hapa kuna hizi vitu pia ambazo unaziona kwenye meza yako. Kwa hiyo hizi ndio?
Okay, kama hizi tumeanza reusable diapers, tunataka tushone ili tuweze kusaidia teenage mothers. Yeah. Sasa tunazishona. After hapo kuna vitu, kuna napi bado ambao tutaingiza hapa ndani. Then the moment mtoto ameitumia kama hii, mtoto tunaingiza, tukishaingiza mtoto akitumia ikiwa imeloa, sasa anarudi anaitoa. Okay, inaingia kitu kama hii. Wakati ambapo mtoto ameitumia imeloa, anaitoa, anasafisha, alafu tena anaingiza nyingine.
Oh, kwa hiyo ni kitu ambacho anaweza tumia kwa muda mrefu.
Anaweza akatumia kwa muda mrefu. Sasa ukimpatia hii moja na hizi pengine kadhaa kama tano hivi sita, itaweza kumsaidia kwa siku. Akitoa, anatumia, anaanika tena anaweka.
Na watoto wanatofautiana ukubwa. Hii kitu itatosha vipi mtoto?
Ya hii kitu watoto ya ukiangalia kuna hii velcro ambayo nimeweka. So with the time, unajua mtoto akiwa mdogo, sasa unaweka kanakuwa kadogo, unaikunja hivi. Kuna bado vitu zingine nitaongeza, unaikunja mpaka inakuwa size ya mtoto. Then mtoto akigrow, unaendelea tu ukiadjust. It is adjustable. Yeah.
Oh, kwa hiyo mama anaweza tumia kwa muda mrefu.
Anaweza tumia kwa muda mrefu.
Ni kila mama anapewa hii ama na kina mama wagani wanapewa hizi vitu?
Hapana, hawa mama ambao tunawapatia ni hawa teenage girls ambao wengine unasikia wamepata ujauzito wakiwa bado wakiwa manyumbani kwao, wengine wale ambao pia hawawezi waka afford. Yeah.
Na mbali na hizi diapers na bags, nimeona pia kuna vitu zingine ambazo pia mnashona, kama vile hizi, kuna hizi.
Yeah. Kuna kitu kama apron. Hii pia ni adjustable, utaweka kulingana na size ambayo unataka kwa sababu iko na kamba. Then unaweza tumia, tuko na designs aina nyingi. Kuna zenye ziko na mfuko hapa, kuna wengine wamependa tu mfuko ya hapa. So ziko aina nyingi na tuko na za kitenge na pia tuna hizi za African print.
Ukiangalia huu mfuko wake unaona tu uko tu hapa. Sasa mtu italingana na taste ya mtu. Yeah.
Kwa nini mliamua kutumia hii African? Kwa nini msingetumia tu kitambaa material moja? Kwa sababu nikiangalia bidhaa zenu zote hapa ni African.
Okay, kama sisi tuseme sisi ni Waafrika na pia tungependa sisi wenyewe tujitangaze zile vitu ambazo sisi wenyewe tunazo. Yeah, ndio maana tukatumia vitu zetu.
Aha, kwa
'Cause pia ni easy kupata. Yeah, ni rahisi kupata ukienda kwa market kupata vitenge ni haraka. Yeah.
Na kwa hiyo hii ni laptop bag.
Hii ni laptop bag. Yeah. Ukichukua unaingiza tu laptop yako ndani. Yeah.
Hata mask pia mnashona, sio?
Yeah, mask pia tunashona ya kila aina. Bado ni Ankara. Kenye iko ni zile pieces ambazo zinabaki kwa hizi vitu ambazo tunashona, ndio tunatumia kushona nazo mask. Yeah.
Na kwa siku mnaweza kutengeneza bidhaa ngapi? Kwa mfano kama mmeamua mshone bags, mnaweza kushona ngapi kwa siku?
Aha. Okay, ina depend. Okay, bags ina once tukishazikata kwa siku tunaweza shona. Nikipatia kila mtu mmoja kulingana na vile sahi tuko like around 7, unakuta in a day tunaweza make 7 ama 10. Yeah.
Na ikiwa kwamba ni laptop bag kwa sababu hizi ni ndogo kiasi.
Hizi laptop bags kwa siku hata tuseme 15 hivyo kuendelea. Yeah.
Na naona kwamba kwenye hichi chumba kuna mashine zingine ziko tupu. Kwa nini?
Okay, kwa sababu ya COVID, at least tunajaribu kukeep hiyo distance, so imebidi wamama wengine wakae nyumbani. Ndo tuweze ku maintain watu. Though once in a while huwa wanakuja, at least wanajikumbusha ndo wasisahau, alafu wanarudi tu nyumbani. Kuna wengine wako paka na watoto wadogo, sasa hawawezi kuja kabisa. Yeah.
Na walikuwa kwenye huu mradi kwa sasa hivi wamesimama.
Yeah, walikuwa kwa huu mradi lakini kwa saizi wamesimama, hawawezi wakakuja hapa.
Oho. Na pengine napomalizia swali lingine la mwisho, labda sasa kwa siku basi mnaweza kuwa na watu wangapi kwenye chumba?
Oh, kwa saa hii tuko around 7. Lakini huo wakati mwingine nilikuwa na two classes ambayo ilikuwa na accommodate 14 people, then after hapo tena 14. So nilikuwa nakuta kwa siku niko na 28. Yeah.
Hii Yawi kuna rafiki yangu ndiye alinijulisha, rafiki yangu ndiye alinijulisha hapa hivi. Aliniambia, "Mama nani, juu unauza maskati na saa zingine unauza skati unapata, unaenda kufungua mzigo unapata nini imepasuka. Sasa inabidi nipelekee." Akaniambia, "Badala ya kupelekaga kwa watu, si ukuje ujifunze kushona hapa, sasa utakuwa ukijishonea kwa sababu hizo mzigo ni mingi. Sasa usikuwe una waste pesa. Ukuwe unakuja unajifunza unashona hapo, ukijua kushona utajifanyaga repair we mwenyewe, alafu na una hang. Sasa ukihang unauza tu kwa bei ungetaka kuuza." Na mimi kenye ilifanya nikajoin, juu hata kuna saa zingine unaweza kaa unataka unahitaji pesa kufanya kazi. Yaani saa zingine unakuwa broke, hauna otherwise. Ndio nikaona ni vizuri nikijoin hapa, hata nikakuwa na cherehani, nikajifunza kujua kushona, ndeza jijimudu kimaisha.
Huyu ni binti mdogo kabisa kwenye hili darasa ambaye kama alivyonijuza jina lake anaitwa Nicole, na hapa anashona barakoa kama ulivyoona mwenyewe hapa anashona barakoa. Nicole, uko na miaka mingapi?
12.
Na mbona wewe uko hapa unashona na wengine nikiangalia ni wamama wakubwa, mbona wewe uko hapa Nicole?
Napenda kushona, ndio kwa maana niko hapa.
Unasoma wapi? Uko shule ya sekondari ama shule ya msingi?
Shule ya msingi.
Darasa la ngapi?
La saba.
Na umekuwa hapa kwa muda gani? Umekuwa hapa toka lini?
Almost a month.
Na Nicole, unapenda kushona nini wakati ukiwa hapo ukishona? Wewe unashona nini? Unashona bags, unashona diapers ama unashona nini?
Nashona mask.
Mask peke yake. Ulifundishwa ama tu mwenyewe ilikuwa kwa akili yako?
Ilikuwa tu kwa akili yangu.
Wow. Na Nicole, unajua hapa nikiangalia wanasema kwamba wengi ambao wanajifunza unakuta kwamba kuna dhuluma mbalimbali, kuna mambo wamepitia, wasichana kama nyinyi mnapitia mambo mengi, wengine tumesikia wakipata mimba za mapema. Wewe utasema vipi?
Siyuko kwa hizo.
Lakini wewe haujapatwa na dhuluma kama hiyo, lakini ukaamua kuja hapa. Unaambia vipi wale wasichana kama wewe ambao wanakutazama kule nje?
Kama uko na talanta, usijifungie, uendelee tu nayo.
Mzazi wako anasema vipi vile umekuja hapa kushona?
Anafurahi, anasema niendelee hivyo.
Sahii najaribu kukata barakoa juu ili nitengeneze barakoa sahi.
Oh.
Yeah.
Niambie Jacinta, ulijua vipi kuhusu Yawi?
Yawi nilielezewa na rafiki ambaye aliona changamoto zenye nilikuwa napitia, so akaniambia itabidi nikuelekeze mahali ambapo utasaidika.
Ulikuwa unapitia changamoto gani?
Tuseme due to family issues, ilifika mahali nikakuwa na depression, so such that ilifika mahali hiyo time nikataka kujiua. But sasa singeweza kuongea juu ilikuwa inanisumbua sana, so the moment nikaenda nika open up to her. Venye nili open up, akaniambia nitabidi nikupeleke mahali wamama wanakusanyika, alafu utasaidika, usikize tu venye wanaongea, then uone chenye wanafanya, maybe utasaidika. Na the truth ni venye nilikuja huku, nikapatana na wamama, nikasikia stori zao, nikaona venye wanakaa na amani na furaha, hata mimi nikacope, so nika heal. Yeah.
Ni baadhi tu akina mama katika kikundi hiki cha Young African Women Initiative ambao wametoa hisia zao, na ni wazi ya kwamba kuna mengi ambayo kina mama wanapitia. Huenda umekuwa ukitishwa, umekuwa ukiambiwa kwamba nitakuua, nitakumaliza, ama ukiambiwa kwamba wewe hufai. Kuna baadhi ya dhuluma ama kuna dhuluma ambazo akina mama wanapitia na wanaona kana kwamba ni kawaida, eti hiyo ndio mapenzi. Kama ulivyosikia, la, si mapenzi, lakini unafaa kutoa sauti na kuzungumza ili uweze kusaidiwa. Maanake unapozungumza jambo basi unakuta kwamba linaweza kupata suluhu, lakini ukiendelea kunyamazia inaweza kuleta shida. Na kina mama hao wanajivunia kwamba siku ya leo wamepata ujuzi, wanaweza kujikimu kimaisha, wanaweza kukimu familia zao, licha ya kwamba changamoto hazikosekani, lakini angalau kuna nuru gizani, kuna kile ambacho kinawapa tumaini kwamba kesho yangu itakuwa bora kuliko leo. Usiende mbali, tukirejea tunazidi kuzungumza zaidi na shirika hili lisilo la kiserikali la Young African Women Initiative.
Na corona kama kwa wamama imefinya wamama sana. Papa seri kwanza mimi juu niko na mwathiriwa wa kansa. Nilikuwa nafanya biashara kuuza githeri na maharagwe na mboga, na wakati nilikuwa ninauza, chifu mwenyewe alikuwa anasema chakula haisiuzwe barabarani kwa maana hii corona inafinya watu. Na mimi nilikuwa najaribu kujikakamua, najaribu kuuzia ndani ya nyumba. Saa zingine nikiona chifu ametoka natoa nje, lakini tu bado inanifinya zaidi. Ilifika pahali mpaka hata niliomba msaada kwa watu. Kama Love and Hope imesimama na huyu mtoto sana. Juu kama kemo ya kwanza ni Love and Hope ililipa na Hospice huwa wameishi wakisimamia huyo mtoto sana. Na nikaomba hata bondeni watu walinisaidia kusaidia huyu mtoto. Juu sasa kama hii kitu imefika pahali inafinya wamama, mimi mwenyewe siwezi jiweza peke yangu juu mimi ni single mother.
Mi ni mjane. Maisha hapo mbeleni haikukuwa mbaya sana sababu nilikuwa ninafanya kazi ya kupika chakula ninauza. Lakini na juu sasa niko mpaka na wajukuu ndio nawashughulikia kwa sababu hawana wazazi. Sasa wakati corona iliingia, hiyo mambo ya chakula ikafungwa kwa sababu ya mambo na health. Kutoka hapo maisha yangu ikaharibika. Niko na wajukuu, sijui watakula nini, sijui watakunywa nini. Alafu tukawa saa yote tunaambiwa tujiandikishe majina, kuna usaidizi itakuja ile ya kila sasa mimi sasa niko na umri wa miaka 60, niko 60 years. Nimeishi kuandika majina, tutakuwa tunasaidiwa hata 1000, sijui ni kwa wiki ama kwa mwezi, sijapata hiyo usaidizi. Sasa wakati nyinyi nilikutana na nyinyi nikawapatia majina yangu, at least sasa leo tumepata chakula. Na mimi nashukuru kwa hiyo organization yenu, sababu hata penye naishi niko na madeni, na ni madeni ya chakula, si madeni ya kitu ingine. Nikipata kidogo naenda nawaambia punguzeni ile deni ya unga, nikipata tena nitakuja nipunguze deni ya mafuta, nikipata tena kidogo nitakuja nipunguze ya sabuni, hivyo hivyo naishi na madeni.
Nimekuwa disturbed na hii issue ya corona. Imefika mahali mpaka nikapoteza kazi. Mke wangu akawa alikuwa na issue ya depression, akakuwa na depression for some times, Hakuna pesa, hakuna kazi, watoto wananiangalia, mama ananiangalia, nyumba inaniangalia. Ikafika mahali hata mimi nikakuwa na stress. Kiwango cha kuwa pia nikaona maisha haina maana. Nikataka hata kujitoa uhai. Lakini Mungu amekuwa mwema, Mungu amekuwa mwaminifu, nimekuwa na watu wamekuwa wakinitia moyo, kinihimiza, kunishauri na moyo kwa njia moja ama nyingine. Na nashukuru pia wamama vile wamejitokeza, wamekuwa waaminifu, wamekuwa na nguvu ya kusaidia vijana na hata wazee. Na mimi nawaomba wamama ambao wako nje, wazee ambao wako pale nje, msikae na shida zenyu. Shiriki na wamama, shiriki na watu, share shida zako na watu ili liondoke katika akili yako. Maana ukilikaa nalo peke yako litakudhuru, litakuumiza. Usikae na hiyo issue mbele yako, shiriki na watu, share na watu ndio litoke. Maana likitoka kuna mtu pale nje pia pengine anapitia jambo kama hilo, na utakuwa unamtia nguvu na unamuhimiza, na atakuwa standby na atakuwa steady. God bless you and I thank you very much.
Kwa majina naitwa Anita Murugi Kariuki kutoka shirika la Young African Women Initiative. Huko mimi nafanya resource mobilization na monitoring and evaluation.
Na pengine uniambia kwamba YAWI ina wafanyakazi wangapi na ilianza mwaka gani?
YAWI ilianza mwaka wa 2012 na wafanyikazi ni 10.
Je, mmeweka wote wanawake ama kuna wanaume?
Majority ni wanawake, lakini pia kwa partnerships ndo tunafanya na wanaume, na pia kwa staff tuko na mwanaume mmoja anatusaidia kwa mambo ya ICT.
Oh, kwa hiyo katikati ya wanawake wafanyakazi 10 mwanamume ni mmoja peke yake.
Ndio.
Kwa nini mkaweka mwanamume mmoja peke yake?
Kwa sababu YAWI ni a woman-led organization na normally ina restrict kuwa na wanawake wengi kuliko wanaume. Lakini sasa huo kijana mmoja anatusaidia na mambo ya ICT na ako na passion ya kuserve wanawake pia.
Unajua tukisema mambo ya kusaidia wanawake ni kitu kipana sana. Kuna mambo mengi sana ama changamoto nyingi sana ambazo wanawake wanapitia na wanahitaji msaada. Je, mmefocus wapi haswa ambapo unasema area hii tunataka tuhakikishe kwamba tumesaidia wanawake?
Tuko na thematic areas kadhaa, lakini yenye focus yetu sana sana ni gender based violence. Na unapata dhulma ya kijinsia iko kwa many forms. Wakati mwingine ukisikia dhulma unafikiria ni kwamba mwanamke alichapwa, lakini dhulma kuna mwanamke kuchapwa, kuna mwanamke labda kudhulumiwa kimapenzi, kuna pia yenye tunaita economic violence. Huo mama amefinyiliwa hivi kwamba hawezi earn income ama zile pesa kidogo ako nazo haziwezi msaidia. Kuna ingine pia inaitwa emotional violence. Huu mtu anaweza kuwa labda hakuchapi, hakudhulumu kimapenzi, lakini kuna yale maneno ambayo yanakuambia, na ndio maana unasikia mama wengi wanaingia kwa depression. Juu wakati mwingine mlie na yeye labda ni mzazi, labda ni mume wako, labda ni watu mnakaa na wao, kuna maneno wanayokuambia yenye inakudhulumu emotionally. We call it emotional violence. Na kuna violence aina nyingi. Sasa sisi tuna deal na gender based violence. Kuna kesi tulikuwa nayo ambayo mwanaume anauza property na bibi ako hapo na watoto, lakini yeye ameuza na ameenda kukaa na mpango wa kando. Sasa unapata mama anaambiwa atoke na kuna watoto anatoka anaenda wapi? Kwa hivyo sisi tuna deal sana sana na dhulma ya kijinsia yote ya wanawake, na pia wanaume wenye wanadhulumiwa pia tunawasaidia.
Oh, kwa hiyo tunavyosema jinsia si wanawake peke yake, maanake kwa haraka mtu akisema tu jinsia unasema oh, ni wanawake.
La.
Kama mnadili pia na wanaume, kumaanisha kwamba hamjaegamia tu peke yake kwa wanawake, pia wanaume ambao wanadhulumiwa mnawasaidia kwa njia gani?
Tunawasaidia pia. Ina depend na ile kesi iko hapo. Juu wakati mwingine labda kenye inahitajika ni kuenda labda kwa polisi, wengine wanahitaji kuenda kwa serikali. Na kitu ambayo tumenotice na tume incorporate saa hizi ni kuinclude mental health. Juu huu mama labda ama huu mzee labda amedhulumiwa, lakini pia mentally mmemsaidia ameripoti kesi, mmemsaidia amepata usaidizi hospitali, lakini mentally kuna hiyo trauma amepata yenye anafaa kusaidiwa ku get over it. Sasa tuna work na tunafanya kazi na mawakili, tunafanya kazi na wanasaikolojia, tunafanya kazi na polisi, ndo sasa tunaweza kushughulikia vile inastahili pia kisheria.
Kwa mfano nimepigwa, nimechapwa na mume wangu, nikaja pale, ni kipi ambacho mtanisaidia ili kwamba niweze kupata haki na nitoke kwenye ile hali ambayo nimekuwa nikidhulumiwa na mume wangu?
Kama unahitaji kwenda hospitali, tunafanya kazi pia na mahospitali.
Utaenda hospitali, pia tutaripoti hiyo kesi na tuta make sure kuna wakili anafollow hiyo kesi, na pia tutaangalia kama ni safe kwako kurudi nyumbani juu ya trauma na nini na nini, na mwenye amekudhulumu anaweza kudhulumu tena. Pia tunafanya kazi na shelters, women shelters. Tunaweza kupeleka pale shelter mpaka tujue kesi yako vile itaendelea.
Kuna kisa kimoja cha mama juzi wakati mkitoa chakula na akanasema kwamba yeye analea wajukuu, lakini kuna huyu mtoto wake mmoja ambaye humdhulumu, huja umchamba, kuna kata alimvunja mkono, na huyu mama pia ni mgonjwa. Mama kama huyu mnamsaidia vipi?
Mama kama huyo, hiyo ni kesi tofauti. Juu sasa huyu anayedhulumu ni mtoto. Kwa hivyo kama ni mtoto hamwezi chukua mpeleke kwa polisi. Mnaweza mpeleka kwa polisi, lakini kesi yake ni tofauti. Mostly anachukuliwa na labda children's department ama wanaona vile watamsaidia. Lakini hatuwezi kubali akae na huyu mama akiendelea kumdhulumu.
Kwenye ile eneo ambalo nimeona pale kuna jinsi ambavyo mnatoa mafunzo ya kiufundi kwa kina mama kuwatia nguvu kujikimu kimaisha. Na wakati ambapo hawa ambao wanakuja kujifunza ufundi mbalimbali, lazima ukuwa wana sifa gani? Yani qualifications gani za huyu mama ama huyu member aweze kuqualify kwenda kwenye haya mafunzo yenyu?
Haya mafunzo yalitengenezwa ikiwa kitu kama tunaita outlets ya gender based violence na ya program zingine zenye tuko nazo kama YAWE. Sasa unapata umemwelimisha kuhusu haki yake, lakini sasa hajui, and mostly unapata hata kuna mmoja anayesema kuwa mwanamke akiwa haezi jimudu kimaisha, ndio maana anaonekana kama ni mzigo, ni mzigo kwa wazazi, ni mzigo kwa mwenye anamwangalia, ni mzigo kwa mume wake.
Kwa mume.
Sasa ukimwempower hapa, the first thing wanaweza kuinteract na wengine. The second thing anaweza kulearn skills na vitu zenye atafanya. Sasa hizo anaweza enda nyumbani kama tunampatia mashini atengeneze kenye anafaa kutengeneza na auze. Na pia unapata hiyo ni outlet, anaelewa kuhusu haki zake na pia anaweza kusaidia wengine. Wengine wako hapa waliambiwa kuhusu YAWE na wengine. Sasa unapata mnasaidia community in one or another.
Kwa si lazima kuwa amepitia dhuluma, hata kama tu ni mwanamke yuko pale ama ni mtoto wa kike yuko pale, anahisi kwamba anahitaji kupata ujuzi fulani na hana uwezo wa kuweza kugharamia ule uwezo, ule ujuzi, anaweza kuja hapo na apate huo ujuzi, sivyo?
Ndio, ndio.
Ehe. Na vipi zile bidhaa ambazo unatengeneza? Nimeona unatengeneza bidhaa nzuri sana, kuna mifuko, kuna zile za kuweka laptops, kuna barakoa, kuna zile apron na bidhaa nyingine nyingi. Soko wanapata namna gani?
Sana sana tunatumia social media platforms, YAWE Kenya, Facebook YAWE Kenya, Twitter YAWE Kenya, Instagram pia. Tunaziuza pale locally na pia Mungu ametusaidia tunaweza hata kuexport kwa countries zingine. Ndio, ndio.
Kwa hiyo akishatengeneza alafu nyinyi mnamsaidia kuuza.
Kumarket, ndio.
Vipi kuhusiana na zile kutafuta vile vitambaa, kutafuta zile bidhaa za kutengeneza, yeye mama mwenyewe ndo anagharamia kutafuta ama inakuwa namna gani?
YAWE kama shirika sisi ndo tunatafuta bidhaa na kila kitu wanahitaji. Wakikuja pale wakishona, sisi tunawapatia pesa kidogo ya leba. Anakuwa amejifunza kushona na pia anaweza jimudu kimaisha. Sasa sisi tukiwaletea, sisi ndo tunauza na pia tunawasupport.
Kwa mfano kama kuna mfuko mmoja pale umeona shilingi 1000, labda kama mama ametengeneza huu mfuko, kwa hii shilingi 1000 anapata shilingi ngapi?
Tunamlipa kisiku juu anaweza kuwa labda hajatengeneza hiyo bag moja hiyo siku, labda ametengeneza bags 10. Kuna ile time sheet iko, unajua ametengeneza bags ngapi, ndo unaweza kumlipa kulingana na ile kazi amefanya.
Kwa hiyo kazi yake tu ni leba, akuje pale atengeneze, alafu anapata pesa yake na anajikimu kimaisha.
Yake ni labor. Ndio.
Mbali na jinsi ambavyo mnawatia nguvu kujifunza ujuzi mbalimbali, unaona kwamba mafanikio yamekuwa namna gani kwa wale akina mama ambao mmekuwa mkiwasaidia? Kuna mwingine alikuja kuna depression, kuna mwingine alikuja kama maisha yake anaona kama amefika mwisho. Mmeona kwamba mnafaulu vipi kama YAWE?
Sana sana vile tumeona success story sana ni vile ambavyo wanawake wameweza kujimudu kimaisha. Kwa hivyo unapata hata dhulma pale nyumbani ime reduce. Pia unapata kama ni mama labda anaangalia wajukuu wake, anapata anaweza kupata kitu kidogo.
Na wenye wameshika kushona vizuri tunawapatia mashini. Na wengine pia tunaangalia labda payment plan, tumekupatia mashini lakini utalipa hivi na hivi na hivi. Ndo anaweza enda nyumbani na akona hiyo freedom ya kushona kitu yenye yeye anasikia ataweza kushona vizuri. Sasa unapata wanawake wengi wameweza kuendelea kimaisha, wamepata ku make income na wanaendelea pia kusupport familia zao. Juu tunaambiwa ukisupport mama umesupport the whole community in one or another.
Mama akipata hata kama ni kidogo, kila mtu kwenye familia atapata.
Kila mtu amepata.
Wanasema baba atapeleka yake, hata utajua imeenda wapi.
Naam.
Lakini naona kuna mwanamume mmoja ambaye alikuja yeye pale akawa amekuja kuwakilisha mke wake ambaye yuko katika hali ya depression, mpaka anasema kwamba yani mpaka hajiwezi. Kwa hiyo inabidi kwamba yeye aje pale kumwakilisha. Wakati ambapo mwanamume kama huyu anakuja, mnamsaidia namna gani mbali na kumpa tu chakula?
Tunamsaidia pia na counseling yake na pia bibi yake, na pia tuko na watu tunawaita CHVs kwa ground, wanaangalia kuwa huo mama amepata usaidizi mwenye anafaa kupata kwa hospitali ama kwa mental institutions. Ndo sasa tunatembea pamoja, ndo juu bado kuna watoto, chakula na nini na nini inasaidia kuangalia watoto, lakini pia huyu mwanamke lazima apate medical attention, na pia huyu mzee sasa tunamsupport ndio aweze kusupport wote.
Nimeona kuna binti mmoja mdogo wa darasa la 7 na yeye kulingana naye hajapitia dhuluma yoyote, lakini tu ni ile passion alionayo ya kuweza kujifunza ufundi mbalimbali. Akija pale mnampa tu nafasi ya kushona ama kuna masomo ambayo mnampa yamsaidie, huenda baadaye asije akapitia dhuluma zile ambazo wengi wasichana rika lake wanapitia.
Nadhani kitambo kidogo dhulma ilikuwa tu inafanyika kwa wamama ama wasichana wakubwa, lakini kwa muda kidogo umepita, unapata watu wengi wenye wanadhulumiwa pia ni wasichana, pia watoto wadogo. Hali jinsia saa hizi juu ya COVID-19. Lakini sasa unaona ukiwa na msichana mdogo hivi, ile wakati ako nayo uko nje ya peer pressure na labda vitu zingine hana, na wakati mwingi anakuwa ako hapa anajifunza, na unaona barakoa zetu zote yeye wanakata tu, wanamsaidia kutrace, yeye ndo mashini na kila kitu. Kwa hivyo nafikiria inasaidia sana na kuweka watoto juu hatujui shule zitafunguliwa lini. Tunaambiwa mwezi wa 9, tunaambiwa tena Januari, tena haijulikani. Lakini sasa watoto wakikuwa wako busy na kuna mambo ambao wanafanya yenye inawasaidia pia, inakuwa rahisi kuwaangalia.
Kwa unadhani kwamba ni vizuri basi, huenda hiyo ni changamoto kwamba wengi wasichana wa rika lake mnafaa kuwakaribisha, kufungua milango kwao ili kwamba waweze kupata hiyo nafasi badala ya kurandaranda kule nje na kukabiliana na hatari nyingi ya kudhulumiwa.
Hiyo ni important, lakini sasa changamoto ambayo tuko nayo, umeona chumba chetu ni kidogo sana, na juu ya COVID-19 hauwezi kuwa na watu wengi, hata kuna watu wengi sana wako nyumbani. Lakini sasa tukakuwa na space kubwa na labda mashini nyingi, tutaweza kusaidia wasichana wengi, wamama wengi, juu ni wengi wanahitaji huo usaidizi.
Lakini je, ni maono ambayo mmeyapata pengine kufanyia kazi katika siku za baadaye?
Ndio. Ndio, ndio.
Na kuna bado ni msichana mdogo na ninavyokuangalia bado hujaingia hata katika masuala ya ndoa. Nini kilikusukuma sana kuja kuweza kutoa huduma kwa kina mama kwenye hili shirika la Yawi?
Nadhani ukikaa kwa society na unaona mambo ambayo inafanyika mijini na pia kule ushago tunaita mashambani, unasikia kitu yote mimi kama msichana mdogo naweza kufanya in my capacity. Kama ni kutafuta fedha hao mama wasaidike, kama ni kuleta ile knowledge kidogo labda nimepata shuleni, wamama wasaidike. Juu unasaidia mama mmoja, unasaidia community. Ukisaidia mwingine, unasaidia community. Kwa hivyo kwangu ni service to humanity in my own small way.
Nataka utoe ujumbe kwa vijana wenzako pale, maanake kuna yule ambaye anafikiria kwamba haya mambo tu ya kina mama wale ambao wamekomaa ndo wanaweza kufanya, sisi vijana bado tunataka tufurahie wakati wetu. Utawaambia nini hii ku give back to the society?
Giving back to the society ni very important. Juu ule wakati utakuwa umeondoka, kitu itaangaliwa ni ulisaidia society na nini. Na ni vizuri kwa njia yako kubwa ama ndogo, chochote unaweza kufanya, ni vizuri uone vile unaweza impact the society. Hata huyo mtu mmoja ako karibu na wewe ama watu wengi, na ni very very important.
Labda mwingine atasema huyu labda pengine kaona mihela kule, kuna hela nyingi kwenye hilo shirika. Utasema kwamba hela ndo inakumotivate ama tu ni ile moyo ambao uko ndani yako?
Ni moyo uko ndani yangu Ya kusaidia wamama na kusaidia pia community at large. Juu wakati mwingine pesa zinakosa, juu mashirika mengi yasiyo ya kiserikali ina depend na donations kutoka nje, na wakati mwingine unapata labda hata hakuna donations, lakini ni huo moyo wa kusaidia na skills zenye umepata unasaidia kwa njia moja ama nyingine.
Ni haki yako kutoa sauti mara tu unapohisi kwamba umedhulumiwa. Naamini kwamba kuna mtu mmoja ama wawili ambao unaweza kuwaaminia siri yako, ukamweleza kile ambacho unakipitia na akaweza kukushauri ama kukuelekeza jinsi ambavyo unaweza kupata msaada. Na pia mashirika mbalimbali kama vile YAWI, yani Young African Women Initiative, ambao wanaweza kukutegea sikio na ukawaeleza kile ambacho kinakusibu. Usisahau kwamba pia yuko Mungu ambaye yeye sikio lake li wazi wakati wote. Siri yako iko salama sana, na zaidi ya kumweleza siri yako, analo suluhu ya kile unachokipitia. Maombi ni dawa. Jipe moyo, kesho yako ni bora kuliko leo. Ena Eli Luseno, tukutane juma lijalo. Kwa heri.